Kwa kusema kwamba ni kwa kutoa rai kwa wadau wetu wote ambao wanafanya kazi na sisi kuzingatia mwongozo ambao ninauzindua leo. Lakini pia nitoe maelekezo kwa waganga wakuu wa mikoa, waganga wakuu wa halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya kuhakikisha kwamba miongozo hii ambayo tunaizindua inawafikia walengwa wote katika maeneo yao na huduma za afya ngazi ya jamii zinatolewa kwa kuzingatia miongozo hii nitakayoizindua. Mwongozo wa pili nitakaozindua ni huu wa dashboard ya viashiria vya kupima huduma za elimu ya afya na uhamasishaji wa afya bora katika jamii. Kwa hiyo niwashukuru sana Dr. Subi, Dr. Ama na timu nzima pamoja na mshauri mwelekezi kwa kuandaa miongozo hii. Sisi kama wizara tutashirikiana na wenzetu Ofisi ya Rais TAMISEMI katika kuhakikisha kuwa viongozi wa sekta ya afya katika ngazi ya mkoa, halmashauri na vituo vya kutolea huduma za afya wanatekeleza majukumu yao ipasavyo. Aidha, napenda kusisitiza kuwa miongozo hii izingatiwe na kila anayetoa huduma za afya ngazi ya jamii, ikiwa ni pamoja na utaratibu wa kuwapata. Narudia tena, utaratibu wa kuwapata nimeeleza, vitendea kazi, lakini na suala zima ambalo tunataka watu wadau wetu wazingatie ni mfumo wa ukusanyaji na utoaji taarifa, ni kuhakikisha kwamba mfumo wa ukusanyaji na utoaji taarifa unafuatwa. Hapa nataka nisisitize ukusanyaji wa taarifa zote ngazi ya jamii sasa ufuate mfumo wa serikali kupitia rejista ya jamii, yaani kitabu cha MTUHA namba 3. Kabla ya uzinduzi huu, kabla ya uzinduzi wa mwongozo na muda unaenda, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote waliowezesha mkutano huu kufanyika, uandaaji wa miongozo niliyoitaja na dashboard ya viashiria vya kupima huduma za elimu ya afya na uhamasishaji wa afya bora katika jamii. Kwa namna pekee napenda kuishukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa ushirikiano mzuri ambao wametupatia katika uandaaji wa miongozo hii. Lakini tunawashukuru wadau wa maendeleo kwa mchango wao wa kiufundi na fedha, na kipekee tunawashukuru sana UNICEF, tunawashukuru Tulonge Afya, KUAM, JSI, Jhpiego, Mkapa Foundation, USAID, Irish Aid, WHO, lakini pia na kamati mtaalamu mshauri pamoja na kamati ya ushauri wa kiufundi ya mpango wa huduma za afya ngazi ya jamii, Community Based Health Program Technical Advisory Committee, co-chair Dr. Eric, tunakushukuru sana pamoja na wenzako na wote walioandaa mwongozo huu. Mwisho kabisa nawapongeza watumishi wote wa kitengo cha elimu ya afya kwa umma kwa juhudi zenu chini ya uongozi wa mkurugenzi wa kinga Dr. Leonard Subi na mkurugenzi msaidizi huduma za afya kwa umma na uhamasishaji. Lakini nawashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakitumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii ili tuweze kuifikia jamii yetu kwa urahisi. Baada ya kusema hayo, na sasa niko tayari kuzindua mwongozo wa mpango wa huduma za afya katika jamii na dashboard ya viashiria vya elimu ya afya kwa umma. Sambamba na hilo, nimeambiwa nitawakabidhi wahudumu hawa vitendea kazi ikiwa ni ishara na uwakilishi wa wahudumu wengine ambao watafanya kazi kwa kufuata miongozo hii na hasa kusaidia katika mapambano ya magonjwa mbalimbali na kwa sasa katika mlipuko huu wa ugonjwa huu wa hatari.